Maji ya kuoga tayari. Mume wangu, samahani, maji ya kuoga tayari.
Mume wangu samahani, nimetoka kukumbatiana na wanaume barabarani. Hivi wewe, kumbe ukitoka hapa unaenda kukumbatiana na wanaume barabarani, si ndio? Eh? Kumbe ndo michezo yako eh? Yaani unajifanya mtakatifu hapa nyumbani, kumbe ukitoka hapa unaenda kufanya michezo michafu huko na wanaume. Haya sasa, niambie una wanaume wangapi? Eh?
Mwanaume?
Unajifanya uelewi eh? Nini hiki?
Musa, kukupa namba zangu ngumu, maana mume wangu mimi ni mkali, alafu haelezeki.
Huyu mwanamke mwenzio au mwanaume?
Mume wangu huyu ni rafiki yangu, nimesoma naye shule moja. Imekuwa kama bahati tu kukutana naye jana.
Eh? Kwa hiyo wewe kila uliyesoma naye mkikutana huwa mnakumbatiana, unasahau kuwa wewe ni mke wa mtu, si ndio?
Nisamehe mume wangu.
Nikusamehe. Usiogope, nakupenda sana.
Jamani, hodi.
Karibu dada.
Asante.
Karibu wifi, karibu kaa hapa.
Haya, asante.
Karibu wifi.
Ah, mke wangu kaa hapa.
Nikuletea nini wifi? Karibu.
Asante.
Karibu sana dada.
Nashukuru.
Wifi, nikuletee nini?
Asante, njema kabisa.
Maji tu yanatosha.
Hata maji. Haya.
Vipi lakini mnaendeleaje hapa?
Ah, tuko salama kabisa dada.
Naona mapenzi moto moto mdogo wangu.
Eh, dada.
Ndio inavyotakiwa hiyo.
Maji hapa.
Tunapendana sana.
Karibu.
Mke wangu, na mimi nipatie maji ya kunywa.
Ah, sawa.
Eh. Ah, dada, hivi unajua watu waliobarikiwa kuwa na mwanamke mzuri ni mimi hapa?
Kweli eh?
Si kama ni kunichagulia, umejua kunichagulia dada.
Ila unajua familia ili ikamilike inabidi mjitahidi mdogo wangu mpate mtoto.
Ah, mtoto eh? Okay, sawa dada.
Ah, mdogo wangu, naona mambo yanaenda vizuri.
Ah, sana.
Nafurahi ninavyoona mnapendana hivi na mke wako.
Yeah.
Vipi wifi, naona mambo fresh eh?
Ndio, lakini nilikuwa nataka nije kwako maana kuna kitu kinanitaka.
Kweli?
Pole mume wangu.
Kitu gani hicho?
Pole. Ni mambo tu ya wanawake mume wangu.
Ndio wanawake. Hapo sawa, endeleeni.
Vipi Kani?
Eh?
Uko sawa?
Ah, niko sawa dada, niko sawa.
Kweli?
Eh. Ya, endeleeni tu.
Si umesema unakuja? Basi itakuwa vizuri kama utakuja tuongee. Nitakungojea. Unajua sasa hivi kumtegemea mwanaume hii dunia utajiumiza sana.
ये दिल अधूरा सा लगे, जैसे बिना सावन के बादल बरसे नहीं। तू जो मिले तो मेरा जहां रोशन हो, तेरी हंसी जैसे कोई चांदनी छू गई।
Yenu yacho atuanze hata tufike.
Tukodini boda tuondoke.
Hapo mtu kama mzimu, sio mtukia wapi?
Yaani umenishtua.
Ah, umependeza sana.
Tumependeza nini si hapa jamani?
Nini hapa?
Mlivyovaa.
Tumependeza.
Aje kuna walopendeza.
Yaani.
Ah, sasa sikia, naomba basi niongee na rafiki yako mara moja.
Ongea naye hapa na mimi nasikia.
Ah, jamani, mbona hivyo? Dakika moja.
Na wala kuchelewe. Dakika moja ikipita.
Sikia, nige namba yako basi.
Mi simu sina.
Unakosa vipi simu sasa?
Mi bado nasoma.
Unasoma?
Yeah.
Okay, tuachane na hayo. Ujue nimekuelewa sana.
Unanielewa?
Yeah. Nikwambie kitu.
Niambie.
Umenichanganya, siko sawa kabisa yani. Ya, naona watoto wangu kupitia sura yako.
Ila muongo wewe.
Sure, nitajisikia fahari kama utanipa nafasi kwenye moyo wako. Nitakufanya uone kuwa upo mahali salama katika hii dunia.
Yaani muda wote tu mnaongea, nasi tuondoke na nenda kwa mke wako.
Baraka.
Naam kaka, vipi? Bwana Kani.
Shwari lakini.
Shwari vipi?
Ah, nakubali sana bro.
Ndio, karibu sana.
Asante. Yani nilikuwa na wazi.
Vipi, mbona hivi ushtukiza fasta nyumbani?
Sasa acha tu, nilikuwa na wazi hivi nitakukuta.
Oh, na mimi ndio nilikuwa natoka hivi.
Kumbe ndio ulikuwa unatoka. Ah, basi na bahati sana.
Ndio.
Sasa yani ndugu yangu na kipengele sana.
Ndio.
Mwanamke wangu nyumbani kapata shida kinoma kiasi kwamba yani inabidi nadaiwa 200,000 hospitali. Umeona eh?
Shemeji anaumwa.
Anaumwa sana kwa inabidi nipate 200,000 rafiki yangu.
Ah, bwana Kani rafiki yangu.
Nakubali mbaya kawajae kufeli bwana. Eh?
Ni kweli lakini rafiki yangu sema da, ila 200,000 nyingi. Alafu mimi nilikuwa naomba, nakuomba basi nilikuwa natoka uje kesho.
Bro, mpaka nakuja kwako, unajua utanisaidia. Nisaidie leo ndugu yangu, sikia, fanya hivi.
Yaani vipi? Bwana Mungu vipi?
Ah, poa vipi?
Shwari siku nyingi.
Kwema.
Wanaambia jamaa, za siku nyingi hatuonani.
Safi, karibu. Ah, safi. Safi vipi lakini?
Aisee, tupo bana.
Karibu bwana. Vipi, kuna shida?
Bro vipi?
Safi vipi? Unajua unazingua. Juzi nimemtuma Filipo kwako aje anichukulie mzigo wangu, lakini tunakimbiana sana mwanangu. Na mimi sitaki niongee mengi, nige mzigo wangu. Afu mimi sasa.
Unasikia bro, sio kwamba nakukimbia, najua na nazingatia sana deni lako, lakini naomba unipe siku tatu tu, siku tatu tu, mimi na imani nitakuwa nishakuletea hela yako.
Mwe, huyu mimi namdai. Umemsikia? Huyu mwezi kashindwa kutoa hela. Afu leo ananiambia siku 3 atatoa hela. Mwanangu wewe ndo shahidi. Umeona anasema baada ya siku 3 ananipa hela. Kwa haina noma.
Ah. Oya mama, mimi natoka.
Sasa kwa tunafanyaje?
Ah, hakuna cha kufanya. Kwanza lipa deni unadaiwa afu njoo ukope, nitakupa.
Wekani, njoo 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 njoo, nimekuona. Ulivyoniona ulikuwa unataka kunikimbia kwa nini?
Kimbia vipi bana? Kuna vitu vya kukimbia ila sio kama wewe bana. Eh? Mtoto mwenye nyashi. Usiseme hivyo bwana.
Wewe siku hizi umebadilika sana. Yaani mimi nimemtuma Johnson, nimemwambia na njaa, unampa 2000 ananiletea chips kavu.
2,000?
Unashangaa.
Wakati yule mtoto nimempa 10,000.
10,000?
Mtoto kwa ameleta chips za 2,000.
Tena bila soda wala maji. Kavu.
Huyu mtoto mshenzi kumbe.
Tuacha na Johnson. Nitamtuma siku nyingine atakutana naye huko. Nilikuwa nakupigia simu zangu, upokee. Natuma SMS hazifiki. Nina shida nyingine hapa. Mbona nywele zangu zishafumuka? Nilikuwa naomba hela kusuka.
Hata usijali, unasikia? Usijali bwana, hela ya kusuka tu. Sikia sasa, kuna mchongo na usikilizia. Ukishakaa sawa tu, mimi nitakupa hela ya kusuka.
Yaani mpaka usikilizie huo mchongo. Lini? Mimi nitakaa hivi vitu na nywele zangu eti?
Usiwaze bwana, sio siku nyingi, siku ngapi tu mbele hivi eh? Kwanza hichi kichwa inabidi tukitie bilioni nzima ikae kwenye kichwa chako. Alafu nikununulie hata vinguo nini, si unajua eh? Na mimi nataka nitenge budget ya milioni 2 kwa ajili yako shopping eh?
Kweli eh?
Yeah, kweli. Basi. Sikia sasa. Tuingie basi kwa. Ah, twende basi. Ah, baby.
Wewe vipi?
Mume wangu, nilikuwa nakutafuta.
Unajielewa wewe uko sawa, unanitafuta mimi? Ulisikia wapi mwanaume anatafuta? Wewe vipi? Mwanaume anatafuta hela wewe. Hem, nenda nyumbani wewe.
Twende wote mume wangu.
Nitakupiga, nenda nyumbani bana.
Yaani sijui hata dada aliwaza nini kunionyesha mwanamke kama huyu. Sio vitu vyangu kabisa yani. Kaone kanavyotembea. Tatizo nyashi.